Swahiba, je, unafahamu kwamba mtoto anapofikia umri wa miaka 7 hadi 8 huwa anapenda sana kuuliza maswali? Wakati mwingine kila kitu anauliza. Hiki ni nini? Kwa nini iko hivi? Itakuwaje kesho? Ushawahi kumsaidia mtoto homework akakosa? Swahiba, niulize mimi. Story ni kwamba hata mimi mwenyewe mtoto wangu anapenda sana kuniuliza maswali, wakati mwingine nakosa majibu ya moja kwa moja. Mfano mwingine halisi, hata ukiona single baba au single mama, lazima kuna maswali magumu wanapokea kipindi cha umri huu wa miaka 7-8. Hata chini ya hapa kuna maswali pia chini ya umri wa miaka 7-8, lakini miaka 7-8 ni maswali mengine ambayo yenye stage nyingine ya ukuaji, kwa sababu ndipo yanapoenda kumjengea mtoto kujithamini, kujitambua zaidi. Kipindi hiki mtoto anaanza kujilinganisha na wenzake, anaweza akaona rafiki yake anaishi na baba na mama, yeye anaishi na baba tu au anaishi na mama tu. Kuna maswali anaanza kujiuliza katika kichwa chake, lazima tu atakuuliza swahiba. Hata ukirejea katika stage za psychosocial development, mwanasaikolojia maarufu anaitwa Erik Erikson au Jean Piaget. Jean Piaget pia ameongelea kuhusiana na stage za ukuaji wa mtoto. Kwa hiyo maswali haya ni ya muhimu sana sana. Nilichogundua ni kwamba swahiba, katika kipindi hiki mtoto anakuwa na curiosity kubwa sana ya kutaka kujua dunia inakwendaje, mambo yanakwendaje. Kwa hiyo somo hapa la kujifunza ni kwamba mtoto anapokuwa anakuuliza maswali mara kwa mara, mjibu kwa upendo, kuwa mvumilivu, mweleweshe, mjengee uthubutu. Ukifanya hivyo utamjengea mtoto kujithamini, kujitambua zaidi na kuwa na uthubutu wa kufanya baadhi ya vitu katika maisha yake. Jaribu kumwelewesha na kumjibu kwa upendo. Usipofanya hivyo, kinyume chake, mtoto atajiona hana thamani. Mara kwa mara anapokuuliza unaona anakuboa, unamclash, unamjibu vibaya, unakasirika. Utamjengea mtoto kujiona hana thamani katika maisha yake yote. Ukifanya vizuri, ukamjibu vizuri kwa upendo, itamjengea mtoto kujiona ana thamani katika maisha yake yote, sio miaka 7-8 tu, hata katika utu uzima wake. Karibu sana, karibu tushare kwenye comment swahiba, tushare uzoefu. Mimi pia na share uzoefu wangu. Mimi siku moja nilimsaidia mtoto homework, aliniomba nimwelekeze. Alipoenda kusaishiwa, alirudi amekosa. Nilipokea maswali magumu sana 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 sana. Karibu, mimi ni Ida Social Care, nakupenda na kujali. Asante.